Ya, jana tumetafuta Brighton tukiwa na Debbie. Debbie alikuwa ameniambia niende nimwonyeshe vitu zenye zote tumenunua tukiwa na Churchill. Na mi nikaona acha niende nimwonyeshe, niwachoche, niwadanganye yani. Nikatumia akili kama mtu mwenye ako Nairobi. Sasa huyu Debbie, huyu msichana, yani ni kama amelalisha. Sijui ni msichana wa aina gani, sijui ni mshamba ama ni nini. Msichana ametoka Saudia na hana pesa, yani alikuwa tu anatumia tu mwanaume, alafu mimi anakuja kunianda. Ananianda nini? Na mimi nilimwambia ndio niende nimuonyeshe anitumie 5K. Akaniambia hana 5K, akanitumia 2500. Sasa hiyo 2500 amenitumia, mi nimeikula na nikaenda nikawaonyesha shamba ingine yenye mi hata sijui mwenye hiyo shamba iko huko, iko estate by the way. Hata hiyo land yenye niliwaonyesha niliwaambia ni ya 70,000, na ukiangalia hiyo land haiwezi toka 70,000 juu nilimfanyia hivyo ndio atumie akili, afunguke akili kama mwanamke. Unaweza fanya aje kitendo kama hiyo eti unatumia mwanaume do, alafu mi unakuja kunianda? We Debbie, mi sijawahi kula pesa yako, so acha kushinda umeniletea ujinga hapa. Mi mambo ya ujinga sitakangi. Hiyo 2500 nimeikula. Brighton na yeye anajaribu kunitandika. Ni mkiwa na Brighton, hata mkitaka endeni kwa polisi, mtafanya vile mfanye vile mnataka. Juu mimi sijawahi tumiwa do, imefikia wapi eti natandikwa? Sawa, kama unataka niendelee na kukula pesa, nitaendelea kukula pesa yako wewe mwanamke wewe mwenye utumie akili. Akili yako ni kama imejaa maji. Hey. Eti sijui niende nimuonyeshe duka yangu. Mimi nikuonyeshe duka yangu? Siwezi kuonyesha duka yangu, Debbie. For your information, kama mmeamua mkiwa na Brighton mninyang'anye duka yangu, never. Hiyo hamtawahi ona. Mtajua mjui, mtajua maisha ni nini. Duka nilifunguliwa na Churchill. Churchill ni wewe ulimtumia do, alafu unakuja kuniuliza sasa mimi nahusika wapi? Hakuna mahali.